Nikome hapa MaishaJioni.
Hello.
Halo kaka, ni aje?
Poa sana.
Mimi naitwa Billy Miya, niko na Mbaruk Mwalimu, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Naongea na Devi.
Devi, uko maeneo gani?
Niko pande hizi za Kileleshwa.
Kileleshwa. Devi, unasema kuna mwanamume anakutongoza, anakutongoza, anakutongoza. What is not happening?
Nakwambia kuna jamaa tu sijui tabia zake ni za mnyama ama ni za nini. Mimi nakwambia huyo jamaa sijui hata nitafanya nini. Nimejaribu kumkomesha lakini hataki kusikia.
Anafanya nini?
Anashinda kinisumbua, ananiambia nataka tu nyuma. Nashindwa nyuma. Nyuma unatakaje? Unawezaje taka nyuma ya mwanaume mwenzako?
So anakutext hivyo tu.
Ananitext hivyo kila saa, alafu ananitumia tu tupicha hapo atatoa jamaa ndio huyu jamaa anasema aje anataka nini?
Ai. Na mnajuana aje?
Hata Huyo jamaa tulikuwa kwa matatu day fulani akakosa kuwa na fare.
Mnajuana aje?
Si mimi nikamlipia, sijui kama hapo ndo aliona nimempendeza ama ni nini.
Eish, yani ulikuwa unaokolea tu.
Yaani uliokolea tu yani.
Nilimwokolea tu ka brother. Vile unasema utakolea brother yako asipigwe na donda.
Ya. Ya.
Nikamwokolea nikamtolea nauli.
Ehe.
Sasa jamaa tangu hiyo siku ai ai ai.
Sasa ukarimu wako unakuponza.
Hapana, hata siwezi taka maneno hayo jamaa.
Na huyu jamaa unajua labda kama ana familia, ameoa nini na nini?
Hizo details sijui taka kumuuliza tangu nione hapo hapo ndio ndo mwelekeo yake. Tangu nione kazi yake tu ni mtu jamaa kutaka nyuma, nilisema hapana, mimi sitaki hiyo maneno.
Na wewe?
Mimi ni jamaa laini, mimi ni jamaa napenda mademdem, mimi si shoga.
Na mbona usimblock bro? Mbona usimblock tu ndio story itoke?
Nimejaribu kumblock lakini anaingia na namba ingine. So unashindwa utafanyaje? Huyu jamaa anabadilisha manamba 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 venye na mimi nawabadilisha warembo.
Na wewe unadhani ni kwa nini anakupenda?
Hata siwezi jua, mimi sijui, hata siwezi taka kujua jamaa anapendaje jamaa mwenzake.
Kwani unafuga dread, labda umesonga nywele bro na una stud? Wajua kuna vitu vingine bwana vinavutia. Labda una stud bro. Ama unavaa vijinika tight tight.
Ya hapana. Ukweli nilikuwa na dread lakini nikanyoa. Nilinyoa na niliona ni kama hiyo ndo sababu nikabakia nimenyoa.
Eba.
Kwa hiyo baada ya kutongoza ukaamua uzitoe.
Nikazitoa, hata sijataka kuziona. Nilizichoma zikateketea.
Zuia kwenye line tumtafute huyo jamaa. Lazima akome bwana. Kwani yeye ni nani kwa hii Kenya?
Lazima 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 akome.
Unajua ni makosa sana by the way.
Ni makosa makubwa.
Kwanza it's a criminal case. Ukweli kabisa. Yes.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Billy Miya, niko na Mbaruk Mwalimu. Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha na kuna jamaa angependa kuongea nawe hapa hivi. Hebu msikize.
Nani?
Ni vipi wewe unatamani tamani nyama za mwanaume mwenzako? Vipi, tabia gani hiyo jamaa? Hiyo si tabia mzuri. Kaya tafadhali uende uite Samanza ujaribu nayo. Hata achana na wanaume wenzako bana.
Ah, bwana. Mbona sikuelewi kivipi?
Wewe mwenyewe si unajua tabia unafanyaga wewe mwenyewe. Tabia ya kutamani mwanaume mwenzako, tabia gani hiyo? Ni kinyama.
Sasa mwanangu, si ni hisia hizo wewe, mimi nina hisia kama mimi ninapenda matako kama
Hapana, hisia kama hizo hapana. Usitamani nyuma ya mwenzako, ya mwanaume mwenzako bana.
sasa ngoja nikwambie mwanangu.
Niambie.
Sasa mimi natamani nyumba mwenzangu tu hivyo hivyo, ukipata mwanamume ana nzuri, wewe huwezi tamani eh.
Wewe acha maneno. Mwanaume na nyuma nzuri unajaribu kusema nini wewe? Hiyo ati tabia si mzuri.
Sasa
We kijana, wewe unaitwa nani?
eo mimi naitwa Hussein.
Sasa Huseni, Mungu aliumba Adamu na Eve, hakuumba Adamu na Steve.
Aha. Naelewa.
Inakuwaje unaanza kumtongoza mwanaume mwenzako kaka?
Sasa angalia kama mi nishakuwa na haki nyingi huko kwa wanawake, yani mimi siwataki, siwapendi tena, umeelewa?
So ushakuwa heartbroken sana na wanawake.
Sasa naona heri hii jinsia yangu huenda labda tutaelewana.
Ngoja nikuulize. Hussein, unajua kwamba state I recognize mapenzi ya mwanamume kwa mwanamume ama jenda moja?
Angalia hata ni sheria yenyewe wanavunja sheria. Umeelewa?
We ndugu yangu, Hiyo ni tabia mbovu, na kama wewe unachezea timu nyingine, ndugu yangu, usitafute watu ambao si watu wa aina yako. Unajua ni tabia mbaya, Na kuanzia leo tabia yako na wanaume wengine wa kutongoza wanaume wengine ikome, ikome, ikome.
Mwambie.
Imekuwa Nikome Hapa Maisha Jioni.
Chezi sana.